Kwenye soka kuna ile furaha ya kichaa, ile unajikuta unamkumbuka mtu humjui, kisa tu goli limeingia netini. Lakini bana, mchezo huu huu unaotupa wazimu wa furaha unaweza kugeuka sekunde moja tu na kukupa bonge moja la msiba wa moyoni. Hii hapa siyo stori ya kufunga goli, hapana. Hii ni stori ya vile huzuni nzito inavyotua ghafla kwenye mioyo ya mamilioni ya wananchi. Ni stori ya fundi wetu, mtoto wa kishua anayejua soka la kikatili, Pacome Zouzoua. Tangu huyu mwamba akanyage ardhi ya Bongo na kuvaa uzi wa kijani na njano, kila mtu alijua hapa pamepatikana daktari wa mpira. Pacome hakuwa mchezaji wa kawaida, alikuwa msanii. Kila akigusa ngozi ya ng'ombe, jukwaa zima lilikuwa linaruka up and down, up and down. Chenga zake zilikuwa zinaumiza vichwa vya mabeki na tabasamu lake lilikuwa linatupa amani wananchi. Alikuwa injini ya timu, mtu wa kazi, tegemeo la mji mzima uliokuwa na njaa ya makombe makubwa. Lakini soka bana halina adabu kabisa. Wakati kila mtu anasubiri uchawi mwingine kutoka kwenye miguu yake ya dhahabu, ghafla chuma kinadondoka chini, na haikuwa kuanguka kwa kawaida. Kujinyonga kwake kwa maumivu kule uwanjani ulisafiri kama shoti ya umeme hadi kwenye mioyo ya mashabiki waliokuwa uwanjani na wale waliokuwa mbele ya TV. Kuona Pacome amegubikwa na maumivu vile, ilikuwa kama nguzo ya nyumba inakatika katika dhoruba kali, kila mtu akishika kichwa, kila mtu akisali kimya kimya, kila mtu nyuso yake ikionekana katika majonzi makubwa. Hapo ndipo ulipojua Pacome si tu mchezaji wa kigeni, huyu ni mtoto wa nyumbani. Uwanja mzima ukapigwa na ule ukimya wa makaburini. Hakuna aliyetamani tena kupiga kelele za shangwe. Kwenye mitandao ya kijamii mambo yakawa mazito zaidi. Kila akaunti ikajaa picha yake, sio kusherekea goli safari hii, bali ni kumwombea mzima. Kila shabiki alihisi kama kupigwa ngumi ya chembe. Mapenzi ya mashabiki kwake yalionekana live bila chenga. Pacome ameshakuwa damu yetu, nembo ya furaha yetu ya kila wiki. Majeraha yanaweza kusimamisha miguu kwa muda, lakini hayawezi kufuta upendo wa mtaa kwako. Hata kwenye hiki kipindi cha giza na maumivu, wananchi hawakuachi nyuma mwamba wetu. Tunajua mashujaa wanaanguka ili wanyanyuke wakiwa na hasira na nguvu zaidi. Jangwani imelia leo, lakini tunasubiri kwa hamu ile siku daktari atakaporudi uwanjani kuwasha moto wake ule ule. Rudi salama Pacome Zouzoua, mtaa mzima unakuombea na uko nyuma yako. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Abdul Majid, NAJ TV.